Ngazi ya Yakobo, malaika walifurika, wengi washuka, wengi wapanda, wakimzunguka. Wengi washuka, wengi wapanda, wakimzunguka. Mungu akiwa upande wetu, ni nani wa kutuogofya? Hutuzunguka, hutuinua mikononi mwake.
Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe katika siku ya leo ambapo ni wakati mwema Mungu anazidi kutufungulia na kutuzungumzia zaidi. Nilipokuwa nikianza katika kipindi fundisho langu la kwanza nilianza na maandiko matakatifu, jinsi ya kusoma na kuielewa maandiko matakatifu. Na tulijifundisha hapa, tulipojifundisha tukajiuliza maswali fulani. Swali la kwanza lilikuwa ni je, msomaji wa maandiko matakatifu anapaswa kuyasoma namna gani? Na tukachunguza tukapata pattern ya jinsi utakavyoweza kuyasoma maandiko matakatifu. Pattern hii katika kitabu cha Mhubiri 7 aya yake 27 inasema, na tazama sasa Mhubiri asema hivi, nimeyachunguza haya kwa kuyalinganisha na kupata jumla moja. Kwa hivyo Mhubiri anaposema katika kile alichokuwa akikichunguza, hakusoma andiko moja tu peke yake na akalitafsiri kama msomaji wa gazeti. La, alisoma andiko hilo likawa supported na andiko lingine, ndipo akaja kupata uchunguzi wa somo alilokuwa akilichunguza. Na katika kichwa cha kwanza cha msomaji wa maandiko matakatifu ilikuwa inatupatia uelekezo na tukazidi kuweza kupata ukolevu maalum jinsi tutakavyokuwa tukiyachunguza maandiko matakatifu yaliyo ukolevu wa vitabu za unabii. Na katika hapa ndipo tutakapoweza kuzuka na topics nyingi zaidi zinazoelezea vitabu za unabii, ni nini tunachokipaswa kukifanya katika siku tulizo nazo za mwisho. Na siku ya leo nataka niende kwa haraka sana, na nitakuwa nikitaja hata vitabu zingine za Biblia ukajisomee mwenyewe. Lakini ninataka, kwa sababu nitakuwa nikiweza kufundisha vitabu za unabii, nataka nilete hili. Mungu anasema hivi, sasa watakatifu au sasa wacha Mungu ingieni. Ninaleta hii mada ikiwa ya kwanza kabisa kando na wafundishaji wengi, kwa sababu hii ndiyo itakaonipatia mwelekezo zaidi wa kuonyesha ni kwa nini kuna wacha Mungu na wasio wacha Mungu. Lakini hapa inasema hivi, sasa wacha Mungu ingieni. Swali ni hili, wacha Mungu waingie wapi? Katika muda mwingi sana tunakuta ya kwamba jina la na maswali mengi yanayozuka ni ya kwamba je, katika maswali mengi ambayo tunayozuka nayo ni haya. Je, kanisa la Mungu ni lipi? Na hili kanisa la Mungu tutalijuaje ni kanisa la Mungu? Wengi wanauliza maswali haya. Na jina la kanisa hili, jina lake linaitwa aje? Na hili kanisa lina sura ipi? Liko wapi? Na kanisa hili linakaanga na rangi gani na mielekeo gani? Hivyo ndivyo watu wengi wanavyouliza. Jibu lake ni hili kwa uharaka sana. Hatutalifahamu kwa jina. Kanisa la Mungu utalijua kwa sifa zake. Hutalijua katika jina linaitwa hivi na hivi. Sifa hizo, kwa sababu ni kanisa la Mungu, mtoa kanisa na sifa zake ni Mungu mwenyewe aliye juu mbinguni. Na Mungu amekuwa na kanisa lake tangu bustanini mwa Edeni hadi nyakati tulizo nalo. Mungu amelihifadhi kanisa lake mpaka wakati tulio nao.
Hakuna kizazi hata kimoja kilichopita Mungu hakuwa na kanisa lake, na amekuwa akilihifadhi kanisa lake kwa kusudi lake. Limepitia mabonde makubwa, lakini Bwana amelihifadhi kanisa na hekalu lake hadi nyakati tulizo nalo, na tutafikia nyakati hizi tujue kanisa lake ni lipi. Nataka niwapeleke kwa haraka sana katika vipindi saba nama maendeleo ya vipindi saba vya kanisa la Mungu, ama maendeleo ya vipindi saba ya dini ya Mungu, nitakavyotaka kujielezea katika wewe na ufahamu zaidi katika hilo. Mwanzo 3:15 ambayo ninaanza nayo inasema hivi: na nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utamponda kisigino, nao utamponda kichwa. Narudia, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wake na uzao wake, huo utamponda kichwa, nawe utamponda kisigino. Kwa sababu shetani amedanganya kanisa la Mungu, na kanisa la Mungu la kwanza likakengeuka, amelidanganya. Kwa nini amelidanganya? Ufunuo 19:7 mpaka aya yake ya 8. Je, tunataka tufahamu hili kanisa ni gani? Na tufurahi, tukashangilia, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hivyo hapa mwanamke ni kanisa, kwa wale walio wa unabii wanaofahamu unabii. Hapa kanisa ni watakatifu. Watakatifu wanaishi katika kanisa. Mungu Yesu anapokuja, anakuja kumweka mkewe aweze kumweka kitani kilicho nzuri. Mkristo atakapokuja atakuja kuliweka mwanamke kanisa lake kitani kilicho kizuri. Kwa hivyo mwanamke katika unabii inaashiria kanisa takatifu la Mungu. Lakini hapa tunakuta ya kwamba Mungu anasema nitaweka uadui kati ya mwanamke na nani? Na shetani. Na kwa sababu tumesoma ya kwamba kanisa ni mwanamke ni kanisa, Mungu lengo lake ni kuokoa kanisa lake. Uzao wa huyo mwanamke utamponda kisigino. Yesu alipokufa na akafufuka, alipiga pigo la mwisho kwa shetani, akamponda shetani katika kichwa. Wokovu wako ukapatikana. Shetani anangoja apate adhabu yake ya mwisho. Kanisa la kwanza tuliite kanisa la Adamu, na kanisa hili tulipatie mpaka mwaka wa 4004 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kanisa hili lilianza katika usafi, na usafi huu Mungu katika makanisa yote yanalikuja na mwelekeo huo. Mungu anaanza katika usafi wa mafundisho, usafi wa misimamo, ni falsafa zilizo safi Mungu anazozileta. Ila kanisa hili lilianza kupata dhiki. Ni Kaini akamuua nduguye na akaamua kuenenda katika njia zake. Uovu ulipoanza ukafika katika kikomo, Mungu akaazimia na kusema ya kwamba nitaanza tena. Hapa ndipo palipo na tatizo. Watu wakakengeuka, wakafika na kutenda dhambi zaidi katika nyakati za Nuhu. Nuhu akahubiri kwa miaka 120. Katika Mwanzo ni 6 aya yake ya 5 nasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, ya kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Nuhu akahubiri kwa miaka 120. Lakini you can imagine this, watu 8 na 8 peke yake ndio waliookolewa. Mwanzo 6:18 inasema hivi: lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake zako na wake za wanao pamoja nawe. You can imagine this. Only the family ya Nuhu peke yake ndiyo iliyoweza kupata wokovu. Mungu alianza kanisa lake kwa usafi, ila wanadamu wanaingiza makucha yao.
Anaharibu mafundisho ya Mungu, matokeo yake uovu unatapakaa na mwanadamu anaharibika na anaangamizwa na dhambi. Mungu akasema, nitafutilia mbali mwanadamu na mnyama niliyemuumba. Kanisa la pili tuliita kanisa la Nuhu. Na pia wa falsafa wa maandiko matakatifu wameipea mpaka mwaka wa kanisa la Nuhu ni mwaka wa 2248, 2348 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kanisa hili pia lilianza na watu 8. Walipotoka, Mungu akaweka upinde na kusema ya kwamba hataweza kuharibu mwanadamu tena katika mvua. Akasema, zaeni mtawanyike na mkaongezeke. Mungu akatoa maagizo tena yaliyo safi, na kanisa la Nuhu likaanza kwa usafi, kwa sababu Mungu ameondoa uozo wote wa dhambi, lisimame katika kweli la Mungu. Karakteristiki nyingine ni hii: wakati kunapokuweko na uozo na ukengeufu wa kumkataa Mungu, wapo wachache wanaobaki na mafundisho na kukumbatia maandiko matakatifu ya Mungu. Hao wanapata neema ya Mungu. Jumuiya zinapowaangalia, zinapowakataa kama walivyomdharau Nuhu. Babeli ya zamani ilikuwa nyakati za Nuhu. Wakaenenda mbali na wakaanza kumkaidi Mungu. Wakasema, japokuwa Mungu amesema ya kwamba hataweza kutuangamiza katika tena mvua, sisi tujenge mnara mkubwa ili Mungu atakapoazimia kutuangamiza tena katika maji, hataweza tena kutuangamiza. Hata ikinyesha aje, ghadhabu na hasira za Mungu tuziepuke. Kanisa lile nalo likaanza kuweza kukengeuka, likaingiza kuingilia dhambi mpaka Mungu akasema imetosha, nahitaji kuanza tena. Mungu anapoamua kuanza tena, kuna mtu anamuita ili aweze kuanzilisha kanisa hilo. Kanisa la Abrahamu ni mwaka wa 1996 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Hapa napo Abrahamu anamuita ama anachochea Mungu kuanzisha kanisa, kwa sababu alikuwa anaenda katika falsafa hizi. 12:1-2, kitabu cha Mwanzo. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kanisa hili pia likaanza ukengeufu. Joseph, ni kanisa hili hili Abrahamu, Isaka na Yakobo na Esau walipozaliwa. Lakini katika kizazi cha Yakobo akawa na watoto 12 na mmoja wao akawa ni kijana huyu mchanga Yosefu. Akawa ni mwota ndoto, na alipokuwa akiota ndoto, akaota ndoto akiwa na watawala nduguze na baba yake, mpaka ndugu baba yake akafika akamuuliza, ina maana utatutawala? Lakini katika hili ni ya kwamba ndugu zake wakashikwa na kijicho, wakasema tumwangamize kabla hajatutawala. Yusufu alipoweza kutawala, Yusufu akauzwa katika ugenini, na alipofika nyakati za kuweza kutawala, Yusufu akawaita baba yake na ndugu zake njaa ilipofika katika kikomo cha juu. Lakini walipoongezeka wakaacha mafundisho ya Mungu aliyowapatia, wakachukua miungu ya kigeni ya Misri. Mungu akaambia wasiabudu sanamu. Watu wa Mungu wakaanza kuanguka. Hapa kanisa la Abrahamu likaingia upagani taratibu, likaingia na chanzo kisicho cha mafundisho ya Mungu na maagizo ya Mungu. Mungu akaazimia sasa tena ataanza tena upya. Kanisa la nne tuliite ni kanisa la Musa. Kanisa la Musa, waandishi ama wafalsafa maandiko wanalipatia mpaka mwaka ni mwaka wa 1491. Mungu akaona Musa amekulia ikulu kwa miaka 30. Amekuwa jemedari, anajua kuua, na zaidi ya kuua Mungu akaamua ya kwamba atampeleka katika miaka 40 chuo cha kuchunga kondoo jangwani, ili aondoe ile sumu iliyopandikizwa, ili aongoze kanisa lake. Ndipo Mungu akamwita aende Misri akawatoe wana wa Israeli waende wakamwabudu Mungu. Kutoka 3 aya yake ya 7 mpaka 8. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe kwa mkono wa Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Mungu alipowatoa Misri wakaingia jangwani baada ya kuwafanyia miujiza mikubwa. Walipokuwa jangwani, Mungu akawaambia kitu hapa fulani ambacho nitakachosoma katika kitabu cha Kutoka 19 aya yake ya 5. Inasema hivi: sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Akawaambia, mlishike agano langu. Na hapa ndipo Mungu anapokuwa na tatizo na wanadamu. Kutotii agano ndipo palipo na tatizo. Ni katika kanisa la Mungu, Mungu alirejesha amri 10 zake. Na walipoona Musa ameweza kukaliwia sana, watakatengeneza sanamu. Sikiliza hapa, ukengeufu wa namna gani? Hii sanamu iwarudishe katika Misri. Wao wamechoka kuenda Kanaani. Tatizo na kanisa hili liliingia sana na kuabudu na uabudu wa sanamu ya miungu ya kipagani. Katika kipindi hiki Mungu alizua manabii. Kipindi hiki Mungu alizua manabii wengi tu, akitaka kanisa lake liweze kukarabatiwa, lirejee kwa kumtii. Kuna mfano mmoja ambao Kristo aliokuwa akiuzungumza katika kitabu cha Luka aya yake ya 20 kuanzia 9 mpaka 15. Akaanza kuwaambia watu mfano huu. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akapangisha wakulima, akaenda akakaa katika nchi nyingine muda mrefu. Na wakati wa mavuno alituma mtumwa kwa wale wakulima ili wampe baadhi ya matunda na mizabibu. Wakulima wakampiga, wakamfukuza mikono mitupu. Akatuma mtumwa mwingine, akampiga huyu naye, wakamwaibisha, wakamfukuza mikono mitupu. Akamtuma watatu, huyu naye wakamtia jeraha, wakamtupa nje. Basi bwana wa shamba la mizabibu alisema, nifanyeje? Nitamtuma mwanangu mpendwa wangu, yamkini watamheshimu naye. Lakini wale walipokulima walipomuona, walimshauriana na wao nao wakisema, huyu ndiye mrithi, haya na tumue, ili urithi uwe wetu. Wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Kwa hivyo katika kipindi hiki Mungu, manabii wa Mungu waliweza kuuawa na wakaweza kuchomwa, wakaweza kutukanwa, wakaweza kuaibishwa. Lakini mwenye shamba akaamua jambo hili, nitafanya kwa sababu nimewatuma manabii wangu, wamedharauliwa, wamefanyiwa dhihaka, wameuawa. Nyakati hizi kina Yeremia, Ezekieli, Danieli, Isaka, akatuma manabii kina Joeli, Amosi, wengi na wengi waliotumwa katika nyakati hizi wakatumwa, waliweza kudharauliwa na kutukana na kuangamizwa. Kina Elisha wakadharauliwa. Mungu akaamua atamtuma mwanawe wa kipekee. Katika kanisa hili tunaliita kanisa la tano, kanisa La Yesu na mitume katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ni aya yake ya 4 kuanzia 17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakituma jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Kanisa la Mungu lilianza kwa usafi. Wanafunzi 12 wakaanza kanisa, waanzilishi wa kanisa la Mungu ama waanzilishi wa kanisa la Kristo. Mitume wakapokea Injili, wakahubiri Injili na Yesu, na Injili ya Yesu ikatawanyika kama moto wa mabua. Watu wakampokea Kristo. Lakini katika kanisa hili mafundisho ya kigeni yakaingia, mafundisho ya kipagani. Usafi wake ukaanza kuharibika. Mafundisho potovu yakanyosha, yakaingia katika kanisa lile. Mungu akaumia. Watakatifu wa Mungu wengi wakauawa. Ndipo wafia dini walipokuwa wakiwaua, lakini wakiuawa, lakini waliuawa watu wakawa wanaona, wakampokea Kristo. Kadri wanavyouawa wafia dini, watu wakazidi kumpokea Kristo. Haina hasara unaposimama kwa ukweli wa Mungu. Wengine watapata nuru ya Kristo, watapata tumaini, watapata nuru ya Kristo. Mungu ameweka tumaini lake katika ulimwengu. Muombe Mungu uwe katika mnara wenye taa. Kanisa hilo nalo likakengeuka. Petro alipokuwa akiuawa kama Kristo akasema, la, niangike kichwa chini. Ni kanisa hili na ni kanisa la Rumi likawatoa mamlaka likisema ndilo kanisa la kweli. Kwa mamlaka ya Konstantino ndilo kanisa la ulimwengu likakengeuka na ukengeufu ukaendelea. Henry Thomas Buckle, Historia ya Civilization, katika volume 1 page 188 anasema hivi: kutukuza sanamu kukafuatwa na kutukuza watakatifu. Ibada ya Maria ikachukuliwa badala ya ibada ya Saibele, miungu. Sherehe ya kipagani zikaingizwa kwenye makanisa ya Kikristo hadi Ukristo ukatoa sura mbaya na ya ajabu, kwamba sifa zake nzuri zikapotea na uzuri wake wa zamani ukaharibika. Katika Brown naye katika kitabu cha This Believing World anasema hivi: huwezi kurejea zile dini za Babeli, Misri, zinginezo kama dini zilizokufa, kwa sababu mwangwi wa nguruma zake ukingali unasikika ukivuna kwenye karibu kila uchafu unapoendelea leo. Zimekufa tu kwa jina, lakini Mungu zimekufa tu kwa jina. Lakini hapa tunaona jambo lingine. Baada ya huu mwangwi kuingia na Konstantini na kanisa hili la Kiromo kuchukua utawala, likaendelea kuleta ukaidi mkubwa na kanisa likaweza kutawanyika, likachukua sura mbaya. Mungu akaanzimia kuwa ataanza tena. Kanisa la sita ni kanisa la matengenezo. Tulipatia mwaka 1517 baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Mungu akanyanyua watu hodari. Walijaribu kukutishwa na mamlaka za dunia, wakajaribu kupitishwa na mamlaka za dunia, wakapigwa, wakachoma, wakaangamizwa, wengine wakasimama kwenye moto wakichoma. Kuna kijana mmoja anaitwa Hus, anaambiwa kana imani yako, kana mafundisho yako. Kanisa la Mungu likakengeuka, likamweka Likamweka Huss juu ya moto. Huss alipokuwa akichomeka akasema, siwezi kuikana imani. Wakazidi kuwasha moto zaidi, na zile kuni zikaweka zikakolewa, zikiungua. Huss alikuwa na wimbo wa ukombozi. Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi. Huss huku anachomeka, walisimama katika neno la Mungu wakitetea Biblia na neno la Mungu, wakiongozwa na Martin Luther King akisema hivi, mwenye haki ataishi kwa imani. Kanisa hilo liliongozwa na ndipo Uprotestanti ulipotokea. Uprotestanti ulipokuwa na joto kubwa sana, walikuwa Waprotestanti wa mafundisho ya uongo wakisema hatutakubali mafundisho ya uongo. Walikuwa wanaongozwa ndani ya kanisa. Ulipoendelea mpaka nao ukaacha kupinga mbio ya matengenezo. Leo tunapozungumza, Uprotestanti umeacha kupiga mbio ya matengenezo. Hivyo uasi ukaongezeka. Hivyo uasi unapoongezeka, Mungu anaita utoke kwa uasi uingie kwenye usafi wa dini ya Mwenyezi Mungu. Mungu yupo tayari kusimama na wewe. Hata kiongozi mmoja alisimama na kusema wazi wazi, Uprotestanti umekwisha, hakuna cha kuprotest. No more Protestant. Ni ukengeufu umeongezeka na umetawala. Lakini Mungu anaitana turudi kwa mafundisho ya haki. Ila mwito huo upigwe kwa ukubwa, sio kama ushabiki wa mpira la kwa au wa vyama ama wa siasa. Kweli ndio itakao kuja kuokoa mwanadamu, hakuna lingine. Wapelekeni wanadamu wote kwa Mungu, wewe uwe wa kwanza kusimama katika Mungu. Kanisa la matengenezo lilipokwisha, Mungu akaazimia kuanza upya tena. Na hapa Mungu anapoazimia kuanza tena upya, ndipo katika kitabu cha Ufunuo 12, nitaisoma katika muda mara mbili. 12 aya yake ya 17 nasema hivi: Mungu akaazimia kwanza tena upya, na kitabu kinasema hivi: Joka akamkasirikia yule mwanamke. Katika unabii tuliona ya kwamba mwanamke ni kanisa. Akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu. Number 1, na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Number 2, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Huu ndio muhula wa mwisho wa kanisa la Mungu. Akasema hivi, sihitaji jina, mtazama hapa, sitaji jina la kanisa. Nimesema kanisa la saba ni kanisa la masalio ambalo ni kanisa la Mungu. Na Mungu baada ya kuona kila anapoanzisha kanisa wanabaki masalio, ndipo akasema nitaanzisha kanisa la masalio. Masalio ni kina nani? Ni wale waliobaki wakimfuata Mungu na kuzishika sheria zake kikamilifu. Wengine wanaposema tunataka kile kinachoenenda na nyakati tulizo nazo, tunataka kile kinachotufundisha, kinacho sisi kutupendeza, Wamasalia wanasema hatutabadilisha alichotupa Mungu, tutasimama nacho kwa gharama yoyote. Ndipo nimewasomea katika kitabu cha Ufunuo 12 aya yake ya 17, ambapo inayozungumza kusema joka atamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Hii ni maana masalio. Na wenye masalio wana sifa kadhaa. Sifa zake ni gani? Wamezishika amri za Mungu na kuzikumbatia.
Sifa za wana masalio ni hao wanaozishika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Ikiwa wewe unazishika amri za Mungu na kuzishika na kuzishika vikamilifu, wewe ni mwana masalio. Iwe wewe ni Mwadventista wa Sabato, iwe wewe ni Mkatoliki, iwe wewe ni mwana AIC, iwe wewe ni mwana Anglican Church, lakini umeshika amri 10 za Mungu. Umeushika ushuhuda wa marejeo ya Kristo wa malaika watatu, nitakuja kuwafundisha. Umeshika ya kwamba ulimwengu ujapo kuleta matokeo na mapokeo yao, wewe umepingana yao, wewe ni mwana masalio wa Mungu. Hutalijua kwa sifa zingine, utazishika sheria zangu vikamilifu. Wewe ni mwana masalio. Kwa hivyo mwana masalio sifa yake sio kanisa. Ati mimi ni wa Anglican Church, ati mimi ni wa whatever the name it is. Hizo sizo sifa za Mungu. Hilo silo kanisa jinsi linavyoitwa. Kanisa la Mungu ni maazimio yake makamilifu ya kuzishika amri 10 za Mungu, kuanzia amri ya kwanza, amri ya pili, amri ya tatu, amri ya nne mpaka amri ya 10 bila kuivunja. Hilo ndio wenye wa masalio wa Mungu. Maandiko matakatifu yamo katika mawazo yao. Neno la Kristo lipo katika mawazo yao. Kila nyakati wanamwimba Kristo. Ulimwengu wanapoleta mafundisho wakisema this is the way, wanasema if this is the way, wacha ienende katika ushuhuda wa Yesu Kristo na amri 10 zake za Mungu. Kama wewe una maazimio yao, mimi ninao maazimio ya kuwa katika kanisa la masalio. Hili ndilo kanisa la Mungu, niweze kuzishika amri takatifu za Mungu ili nikazidi kuwa masalio. Nataka nikukaribishe katika maombi ya pekee. Ombi hili omba pamoja nami. Wimbo huu utakapokuwa ukiendelea, ninataka nikualike katika ombi hili na Mungu azidi kukubariki. Uhimidiwe Muumba wetu, jina lako litukuzwe. Sisi tunahitaji tuwe wa masalio. Hakuna lingine tunalohitaji. Tuwe katika kanisa lako la mwisho la wana masalio, ili utakaporejea kuchukua wana masalio, mfalme wetu, tupatikane katika kundi hili linalozishika amri 10 za Mungu. Amri zako 10 na ushuhuda wako uwe katika mioyo yetu. Tukutegemee wewe, pasi kumtegemea ulimwengu. Ulimwengu japo kuwa na ghadhabu zake, sisi tusimame mbali nao. Mafundisho yao ya uongo tukae mbali nao, bali tukutegemee wewe. Kristo, tusimamishe, tupe mwelekeo wa maandiko, tuzidi kukufahamu na kukuelewa. Katika jina kuu tumeomba na kuamini, amina. Mungu azidi kuwabariki, awaongoze sana, awabariki. Tukutaneni katika mada inayokuja. Mungu azidi kuwabariki. Amina.